Siku ya afya ya kinywa, huku wadau mbalimbali wakiungana kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi wa kinywa. Anajiri huku wito ukitolewa kwa Wakenya kuwatembelea madaktari wa meno mara kwa mara ili kuepuka magonjwa ya kinywa. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Kadri ulimwengu unavyoadhimisha siku ya afya ya kinywa, wadau mbalimbali wameungana kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi wa kinywa. Akizungumza katika eneo bunge la Kibra jijini Nairobi wakati wa kambi ya matibabu ya bure, Rais wa chama cha madaktari wa meno nchini Dr. Kahura Mundia alihimiza Wakenya kutembelea hospitali zilizosajiliwa kwa huduma hizi za meno angalau mara mbili kwa mwaka ili kuepuka magonjwa ya kinywa.
Whenever they are accessing services, they must go to qualified professionals. They should not be seen by quacks who are out to extort them and make money from their needs.
One, to provide education or oral health education to empower them to be able to take care of their mouth. They are not carrying any cost. It is a free camp, free treatment. We are happy to have partners who supported this event.
Wakati huo huo, Mundia aliomba Wizara ya Afya kujumuisha huduma za meno katika mpango wa bima ya afya ya SHA ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo.
SHA should revise their benefits and consider to include a basic essential healthcare package for the persons in Kenya who are contributing to this social health insurance fund. Because without that, Kenyans are exposed to expensive costs, and whenever emergencies strike, they don't have to really suffer because the preventative aspect and the curative aspect has not been factored into the SHA coverage.
Oral diseases are largely preventable. We really have big plans to have outreaches to reach as many, especially the children who are our future tomorrow.
Teaching children really goes a long way because, as we said earlier, once you teach a child who is young, then it's likely to then become a lifelong behavior.
Geoffrey Ondieki, TV47.